Huko mbali. Angalia 100 meters tuko ndani. Sawa. Mdoza anasema anakuja. Sasa anakuja. Acha tuwafunge vizuri. Ndio akikuja.
Ndio. Nasema nyinyi ndio mateka yetu leo, sawa?
Hey. Halo.
Yes.
Kumbe mko hapa?
Tuko hapa.
Eh.
Hao ndio tumepata leo.
Ehe. Ah, ndio mmepata leo. Ehe. Na mmefanya kazi nzuri sana. Mmemalizana na wazazi wao mama.
Wazazi wao hata tumeshazika.
Tumeshazika.
Hao tumetuma huko vijana wengine wakaua hao mama wazazi hao.
Mmezika. Ah. Aha.
Lakini wameshazikwa.
Oh. Sasa na wengine wanaweza patikana kama hawa tena.
Sasa umejua ni Christmas.
Eh. Sasa hawa ndio
Kuna watoto wengi.
Christmas, watoto ni wengi.
tutaenda nao.
Hao ndio tunaenda nao leo.
Hao ndio tunaenda nao.
Sasa sijui tutamalizania hapa ama.
Unajua nimekaa muda sana bila hii kazi yangu kufanyika. Lakini sasa nyinyi kama vijana wangu sasa nimewaandika sasa, naona mnanifanyia kazi mzuri sana. Na hii kazi sasa itabidi mpaka niwaongeze kitu. Najua juzi kulikofanyika kuna wafanyikazi wangu wengine ambao nilikuwa nao walikuwa wawili. Sasa walikuja wakafanya
Wewe wacha kuangalia. Unaangalia nini? Eh?
kurep mama mwingine akapelekwa hospitali.
Sasa saa hii mnaenda. Allah.
Sasa kile, hebu nisikize kwanza, nisikize.
Angalia huko.
Nyinyi angalieni chini. Chini, msiniangalie. Sio mimi nimewashika. Angalia chini. Ala.
Nataka kumjua. Funga macho, funga macho.
Kwanza umefunga hizo miguu vizuri.
Funga macho, miguu ziko sawa.
Sasa ninataka muende mconfirm kule hospitali.
Ako hospitali gani?
Sababu kuna hospitali ingine Semariakani kule. Sasa huyo mama walimrepa na amepelekwa hospitali na sitaki akuja akaleta maafa tena. Unaona? Kwa hivyo kuna kijana wangu mmoja ambao waliua na mwingine akapata nafasi ya kutoroka.
Toroka.
Kwa hivyo ninataka muende mchunguzie kule.
Sisi hiyo kazi ndio tunajua mzee. Hiyo kazi sisi ndio tunajua. Au sisi tunapitianga tu.
Nataka muende mchunguzie kule kwa hospitali. Muone kama huyo mama ako. Nataka mmalizane na yeye.
Sawa. Utatupatia
Sawa boss.
Sababu msipomalizana na yeye, we angalia chini.
namba ya hiyo hospitali.
Kwani wamekaa namna gani?
Umejua hapa tuko tunaweza julikana, tunaweza patikana.
Hapana, msiwe na wasiwasi mkiwa na mimi.
Sawa.
Nimefunga kila kitu hapa, nimezingira kila kitu.
Unajua hii ni nini? Unaona hii? Jaribu kufungua macho uone.
Mwenye anaangalia finya huku makende, finya.
Jaribu ufungue macho uone.
Finya kabisa.
Angalia hii.
Kata tu yote hiyo.
Jaribu ufungue macho.
Kwa hivyo nataka muende mfanye juhudi juu na chini. Mchukue njia yoyote, hata kama madaktari watakuwa kule, mumalize huyo mama.
Tumalize huyu mtu. Sawa sawa.
Juu huyo mama anaweza kuleta maafa kwa hii kazi yetu.
Sawa sawa.
Unaona? Sababu mmoja wangu, mfanyikazi wangu mmoja ameuawa na kuna yule mmoja amekimbia na sijajua amekimbilia wapi.
Ameuawa
Ndio mimi nataka kumtafuta polepole akuja ungane na nyinyi ndio muendelee kufanya kazi vizuri.
na sisi. Sawa sawa.
Lakini hawa si mmemalizana na wazazi wao?
Hao tumemalizana na wazazi wao.
Hao tumemalizana nao boss.
Hakuna penye watatafuta.
Hao sasa hakuna hakuna boss.
Hakuna boss.
Unajua ikiwa ati watakuwa hai tena waanze kutafutana, evidence ionekane, itakuwa mbaya sana.
Hakuna hiyo boss. Hakuna hiyo.
Sawa boss.
Sisi tutakuwa katika taabani.
Hiyo tutakamilishia boss hiyo. Tutakamilisha hiyo. Hiyo usipewe wasiwasi.
Kwa hivyo
Tukiwa na hawa
angalia chini. Ala.
usipewe wasiwasi hiyo.
Hii Krismasi naona mtakula vizuri, si ndio?
Safi boss.
Sababu huyu najua penye moja, mbili, tatu na wengine ilikuwa inatakana muongeze hii namba. Muongeze hii namba.
Lazima namba lazima
Sitaki gari iende bure.
Tuachie nafasi, tuachie ripoti.
itaongezeka. Hiyo tuachie kazi yetu hiyo.
Sitaki gari iende bure.
Hiyo ni kazi yetu mzee. Boss.
Nataka gari iende kama imejaa. Ndio sasa hata si leo ni tarehe ngapi? Tarehe 14.
Leo tarehe 14.
14. Inatakana ifike tarehe 20 kama mmejaza mfuko zenu vizuri.
Sawa sawa.
Unaona?
Sawa boss.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hawa inatakana muongezee wengine, lakini tafute njia ya kuweka mahali.
Sawa.
Kuna container mahali ambayo hawa wataenda kuwekwa na waende wafichwe mahali.
We, angalia huko.
Sawa boss.
Sawa.
Tutatafuta chakula. Inatakana hata mjue vile hawa. We, unajua tusipowapatia chakula anaweza kufa.
Unasumbua.
Hawa ni kupewa maji, hawa ni mateka.
Naelewa hivyo?
Watakunywa maji tu.
Mateka kunywa maji.
Maji.
Eh.
Lakini hata tu biscuit inaweza saidia vizuri.
Eh.
Unaona?
Mateka ni
Sawa boss.
Kama anaweza kuja na tu biscuit alafu tuwapatie kule kwa container wakikunywa maji.
kukunywa maji. Mm.
Ndio asifike kule wafanye nini? Wakufe njaa. Unaona?
Sawa boss.
Nasikia boss.
Natakana tupeleke kama wangali hai, ndio nayo pesa ifanye nini? Itoke kwa uzuri sana.
Itoke mzuri. Sasa tunamalizana we bosi hapa ama wewe utatupea wapi?
Hapa wacha niangalie, kuna mtu yangu ambao amebakisha deni langu nilipa, nataka nione kama anaweza kutumia pesa hapa. Niwabambe tu saa hii, msiwe na wasiwasi. Sawa sawa.
Sawa boss.
Sawa boss.
Wacha nipige simu hapa saa hii.
Anafaa tufanye kazi yenye iko sure. Eh.
Msiwe na wasiwasi na mimi.
Na sisi usikuwe na wasiwasi na sisi.
Nasikia? Ndio nataka mnifanyie kazi vizuri sana.
Sawa boss.
Kazi yako lazima tufanye vizuri.
Ehe, sawa sawa.
Mm.
Na wacha nikope pesa niweke credit. Naona kama hii inanileta down.
Sawa boss.
Angalia chini, we, usiniangalie. Mnaenda kunywa maji na biscuit kule kwa container. Eh? Mwangalie angalie.
Sasa tunawatoa hapa usiku ama mchana?
Hapa mtatoa usiku, sio mchana.
Eh, nafaa atoke usiku.
Wacha masaa isonge songe.
Mm.
Atatoka hapa usiku.
Anafaa tuwasafirishe.
Usiniangalie. Ala.
Natakana wasafirishe wakienda tu kule wanaenda mara moja.
Eh, mnasafiri leo hii. Sawa. Eh.
Na mchunge wasipige kelele. Eh? Na mkiondoka mkuchapa haraka haraka, wakimbia haraka haraka.
Hawezi.
Najua kwa njia usikutane na mtu ata anakusimamia hata habari yenu nini.
Ai.
Hapana ongea na mtu. Wewe ni kupita express.
Hiyo kazi hiyo boss hiyo. Hiyo kazi tuachie sisi, hiyo tunaijua.
Nasikia? Hapana ongea na mtu. Na mpitie njia ya vichorochoroni.
Eh.
Si mnaelewa?
Mm.
Msifuate ile barabara highway vizuri. Pitieni vichorochoroni ndio mfike mahali hiyo container iko. Sawa sawa.
Mtu anakuwa na kisirani sana yeye.
Funga funga vizuri, funga funga vizuri. Ama moja anaweza chomoka.
Hakuna.
Kuna mtu anaweza chomoka hapo.
Hakuna mtu anaweza toka hapa.
Aha. Halo. Hello. Si ufanye hivyo, kuna kazi hapa iko sawa sawa. Sasa kwa hivyo hebu fanye ile balance yenye imebaki, hawa watu wangu wapate jinsi watakavyo survive nayo, sababu kuna kazi ambayo nataka kuleta kuanzia kesho. Watatoka usiku, usiku ndio gari itatoka container.
Tulia, tulia hapa hivi. Tusiangaliane tujuane, sawa? Eh.
Ehe, ndio. Sawa sawa. Fanya hivyo, fanya hivyo, fanya kitu. So ulikuwa umebaki na balance. Unaelewa, si ndio? Sawa. Sawa. Msiwe na wasiwasi.
Sawa boss.
Sawa boss. Nasikia.
Nini pesa inatumwa tu saa hii nawapatia, na hii kazi nataka mnyoroshe mpaka mpeleke kule.
Mm.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Sawa boss.
Kwa hivyo
Saa unaona aje? Tunaweza ficha wapi?
hawa chukueni msongeze huko. Chukueni msongeze huko.
Sawa boss.
Unajua hapa waamushe mahali penye mtasongeza.
Mkeni bana. Na mkeni bana.
Yaani kichwa ngumu hapa.
Huyu.
Eh?
Huyu.
Angalia mahali penye.
Wewe naweza chinja wewe masikio kidogo.
Wacha niwaangalie vizuri.
Simesikia pesa imeshaitishwa.
Unaona hii? Eh?
Eh?
Eh.
Umesikia pesa imeshaitishwa.
Sasa nyinyi ndio pesa. Eh?
Nao ndio kazi, mkuje mfichane huku.
Eh. Mm.
Huku. Unaona?
Hao watu kwanza huyu.
Mtakuja nao huku.
Huyu ni kiburi sana.
Mtakuja nao huku.
Huyu ndiye anakuanga kiburi. Acha niwafungie tu hapa.
Tunaenda kuwaweka kule.
Acha niwafungie hapa. Leta mguu. Acha mguu.
Ama unatoa moja moja.
Hapana, wanakaa tu hapa mpaka usiku.
Oh, wakae mpaka usiku.
Eh, wakae tu hapo mpaka usiku.
Watu kwa hapa tunawangoja mpaka usiku.
Oho, oh, saa hii haitakani watoke.
Si umesema kitu inakuja?
Eh.
Tena wakuli.
Kitu inakuja.
Amkuli.
Kitu inakuja. Na kitu inatumanishwa.
Hadi mpaka kesho. Kesho mtakunywa maji kesho.
We, unaangalia nini?
Sawa? Funga macho. Hii nitatoboa nayo.
Unaangalia nini?
Eh?
Utatobolewa macho.
Sawa?
Lala kabisa. Lala. Si, so, walitoka kama vile mmewapata, mliwapata moja moja ama walikuwa wanatembea kwa group moja moja.
Eh, tumewashika. Tumepata moja moja.
Na hawa ni wagani mlisema walikuwa wanacheza mpira pamoja?
Ni huyu na huyu.
Wao ndio walikuwa wanacheza mpira. Ndio wakaitana huyu, ndio akakuja.
Mm.
Sawa, amefanya kazi mzuri sana. Hivyo ndio inatakana hiyo kazi ikue. Unaona?
Sawa boss.
Ukitupeleka vizuri tutakufanyia kazi nzuri boss.
Kazi mtanifanyia na hakuna vile naweza kuwapeleka vibaya.
Sawa sawa.
Lazima niwapeleke vizuri juu hii kazi yangu nimetoka nayo mbali sana na ndio inanisaidia hata hadi wa saa hii. Unaona nikiwapeleka penye nafanyia hii kazi kule, hey, bwana ndio mtashangaa.
Mm.
Hata mi najua, nataka mjue mkuwe maarufu muwe sasa. Wakati mi nimetoka, nyinyi mnanifanyia tu transportation, kama niko kule nipige tu simu na nyinyi
Ah, hiyo boss, hiyo isikupe wasiwasi hiyo.
Hiyo sio shida.
Hiyo sikupatie wasiwasi.
na gari huwa naletea tu gari mnaweka ndani, sawa sawa.
Sawa.
Mm.
Sawa boss.
Kwa hivyo ndio inatakana ikuwe hivyo.
Hiyo kazi tutafanya hata kama huko tutafanya kazi.
Aha.
Ah.
Oh, sawa sawa. Huyu ni kama anahara ama iko nini?
Nani huyu?
Angalia. Naona kama inzi zinapita pita.
We, unahara?
Unajiaria?
Eh?
Eh? Unahara na hujahara?
Ni kama anahara.
Wewe hata ujiaria hakuna mahali unaenda.
Wacha hata kihara asilete hapa mchezo. Utapangusa tu na vumbi huku ukienda, ama uvurute kwa nyasi. Sawa sawa.
Sawa.
Utafanya kufungua uvurute kwa nyasi.
Tulia unyamaze.
We,
Unaona hii ni nini? Eh?
wacha kuhara hapa.
Hii ni nini? Eh?
Ala.
Hiyo ni nini?
Na ufunike macho.
Unajua kazi yake? Eh?
Na huyu
Kazi ya hii unajua?
Sasa mfanya ale saa ngapi saa hii? Naelekea saa
Saa 10.
10, saa 10:30.
Ni saa 10:30.
Ah, saa bado. Saa bado. Najua kuelekea na hawa mchana hii sio mzuri.
Tunaweza shikwa.
Naweza shikwa. Najua magari ya serikali vile inapita pita kwa njia, naweza pata kama kuna watoto namna hivi wote pamoja, naulizwa mnapeleka wapi?
Sawa sawa. Watatushika. Sawa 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 sawa.
Sababu hakuna evidence mtasema ati mnapeleka hospitali ama mnapeleka wapi. Unaona? Haya inatakana kwa giza tutakuwa tukisema tunawaokoa penye walikuwa tunawaokoa tunawapeleka mahali pa malisho.
Ni kweli. Wameshikwa. Sawa. Hii ni mahali bana. Tunaona tumekuchagulia mahali mzuri boss.
Hapa mahali pazuri sana, na hii
Hii
Oh, boss,
ni pesa.
mahali ni mzuri.
sio na wasiwasi hapa hivi.
Hii pesa hawa ataguzwa tu vizuri, wafanye huko kazi kabisa, na tutakuwa tukipata pesa.
Hata hapa hivi kitambo ndio mtu ajue kwa hapa atakuwa ametafuta sana.
Yeah, hapa sio rahisi penye mtu anaweza pata.
Eh. Eh.
Unaona?
Sawa boss.
Kwa hivyo ninaweza kuwawacha kama bado
Sawa boss. Kuna shida boss.
mna ngoja ama ngoja kwanza nipigie huyu simu.
Sawa boss.
Sasa nataka niwawache mfanye nini? Halo, ngoja pesa inakuja. Ngoja sitaki nitoke hapa kama sijalipa pesa.
Sawa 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 boss.
Pesa ndio bado nangojea. Na huyu mbona amechelewa namna hivi? Na nyinyi tangu asubuhi mmekula kitu kweli?
Nini? Tulie hapa.
Vile mliwashika usiku.
Mm. Bosi, tuko kazi.
Eh?
Tuko kazi.
Mlikuwa mjakula kitu.
Tuko kazi, tuko kazi.
Ah.
Eh. Labda tufanye kazi yako kwanza.
Kwa hivyo mkimaliza mnaona nini? Mkule kondoo ama mbuzi?
Hiyo maneno tutaongelelea hiyo.
Eh.
Eh.
Si mzuri tu niwanunulie mbuzi mkachome chome. Eh?
Haina shida boss.
Mkule. Kwa hivyo najua kazi ya kufanya usiku yote mpaka kupata hii mali sio mchezo. Hii ni kazi ngumu sana. Unaona?
Mm.
Hii kazi ngumu sana ambayo inatakana hiyo inafanyika hiyo.
Mm.
Kwa hivyo kwanza hospitali mtaenda
Eh, hospitali yafaa tuende.
leo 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 tu.
Yule mama. Yule mama inafaa.
Leo leo tu, yule mama ambaye amepelekwa hospitali masaa isipite.
Eh.
Masaa isipite.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Inatakana mtembelee pale kwa hospitali. Na sijui mtatumia
Umesema hiyo hospitali inaitwa aje?
kwa Mariakani kule.
Mariakani.
Mariakani.
Mariakani Hospital.
Sijui mtafanya mbinu gani ndio mpate kushika huyo mama mnyonge, ama mtampelekea kitu gani?
Eh, funga macho eh. Funga macho. Funga hapa. Funga macho hapa.
Nitajua venye anaitwa nani?
Najua kule
Anaitwa nani?
Malele.
Malele.
Huyo mama anaitwa Malele.
Sawa.
Ah, hiyo
Kwa hivyo
Tukifika hapo tutakujulisha.
kumpata hiyo ni kazi rahisi, hiyo ni kazi rahisi sana hiyo.
mkienda tu hapo mtajifanya kuwa nyinyi ni watu wake,
Tukifika hapo tutakujulisha.
Eh.
sababu hajawahi kuona mmoja kwa nyinyi.
Naona sasa mkijifanya mnamsongea karibu, mwambie tumekuja kutembelea, tumesikia umeumizwa, na huku unafinya poison ile. Si mko na hiyo kitu? Mnafinya hiyo poison, alafu mnajifanya mnaenda tu nje kidogo na mnapotea, bora tu amezimia. Wakati madaktari watakuja kutembea, ataona huyu ugonjwa imefanya nini, imemshinda, imemmaliza.
Sawa. Namaliza. Sawa.
Kwa hivyo hiyo shughuli nataka tu
Sawa boss.
Kijana, funga macho.
leo leo, wakati wataingia tu saa 10 kuenda kuona wagonjwa, mfanye bidii muwe mmefika kule.
Unajifanya mjanja sana wewe. Eh? Funga macho.
Huyu kijana naye anaonekana msumbufu sana.
Na
Kichwa ngumu wewe sana.
huyu ni msumbufu sana,
Wewe ama tumalizie huko.
eh?
Kichwa ngumu huyu.
Ah, pana maliza yeye, pana maliza.
Tutakumalizia hapa. Unasikia? Wewe umejua uko wapi? Umejua penye uko?
Na aka kanahara sana, eh?
Haujui?
Angalia,
Weka nako hivi.
eh? Aka kanahara sana, aka alikuwa na ugonjwa ama namna gani? Hmm?
Ako tu sawa. Ako tu sawa ni kushikwa na kutetemeka.
Ama ni kutetemeka?
Eh?
We, tumbo inakuuma, eh? Unaumwa na tumbo? Mm. Mbona unahara ngundo inafikia wenzako hivi? Mm? Eh?
Kijana, funga macho.
Eh, sasa
Sawa.
Kwa hivyo mimi naona kama bado nikingojea hii mpango ya pesa.
Hapa uko pazuri. Mama yako hayuko hapa na baba yako, sawa? Sawa, kuna mtu atakutetea hapa. Eh? Nasikia?
Ngoja acha niangalie hii mpango ya pesa, nataka nilipane na nyinyi.
Eh? Mama yako na baba yako hawako hapa. Eh.
Mm. Oh, kweli kweli,
Saa 11 imefika.
imefika. Naweza kuwatoa polepole.
Sasa nyinyi, hapana, mpaka ifike saa 2.
Mm.
Ngoja ngoja ifike masaa yake kwanza.
Saa 12,
Eh.
Saa 2 usiku.
saa 2 usiku. Oh.
Juu hawa kuna watu.